Fedha, dhahabu, mali, vyote vinaharibika.
Amen.
Unapokuwa mfungwa katika ulimwengu wa roho, usidhani ya kwamba fedha itakukomboa dhahabu itakukomboa.
Amen. Kabisa. Amina.
Hapana. Kinachokukomboa ni kitu kisichoharibika.
Amina.
Anasema hivi, kwa fedha au dhahabu mpate kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mwenendo usiofaa. Tunaposema mwenendo usiofaa, ni hatua zako za kiroho, ni hatua zako za kimwili, ni hatua zako za maendeleo. Je, ukizipeleleza zinaonekana zinapeleka mahali unapotakiwa kufika? Kama unaona mwenendo wako, uchumi wako, ndoa yako, kazi yako haina mwelekeo unaofaa, maana yake panahitajika ukombozi.
Amina.
Panahitajika kukombolewa.
Amen.
Umecheleweshwa katika kuinuka kiuchumi.
Amina.
Umecheleweshwa katika uzao.
Amen.
Umecheleweshwa katika ndoa.
Amina.
Unahitaji kukombolewa.
Amen.
Maana yake huo mwenendo umenaswa mahali fulani.
Kabisa.
Umezikwa mahali fulani.
Amina.
Umetolewa katika reli yake.
Amen.
Umewekwa katika njia isiyofaa.
Isiyofaa.
Maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kama inafaa kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Amina.